Jamani, mimi ndio mbunge wenu yule mlionipigia kura nyingi sana kwenye kata hii. Katika kata ambazo mimi nasema kwamba nina deni kubwa kata hii. Lakini la pili ni wapongezeni na nimshukuru mheshimiwa diwani hapa, toka tumemaliza mchakato mara nyingi sana amekuwa ananipigia simu kuniambia kaka, sisi tunaitana kaka, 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 nisaidie, nisaidie. Na mimi nikasema bwana, kuna haja ya kuwasaidieni. Lakini kuna jambo lingine nataka niwaambieni. Sisi, mimi na mwenzangu hapa tumekuja kuwatumikieni. Tutawatumikieni kadiri ya uwezo wetu. Tunachokiomba kwenu ni ushirikiano wenu. Katika fedha zangu mimi nimeamua kumpatia mheshimiwa diwani milioni 14,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa shughuli hii. Sijafanya kata nyingine yoyote, ndio naanza. Kwa hiyo mimi nipongeze kwa hatua hii, kwa sababu kwa kweli kama ni saluti mimi naweza nikawapigieni saluti. Hii mnachokifanya,
Asina ulimi achi nyumbani.
Hichi mnachokifanya ni bora zaidi kuliko maelezo mengine yoyote. Na ndio maana mniona mimi leo tumekuja kushiriki hapa kuchimba mtaro na nini, na nina shughuli nyingine tunakwenda kwenye usafi huko mjini. Lakini tuko bega kwa bega na sitaishia hapo tu. Pale penye tatizo lolote na mimi nitasogea, iwe kwa 100 kwa 200. Lakini kwenye swala hili la ujenzi wa shule ni la kwetu wote.
Tutulie, naomba tutulie huko.
Swala hili ni la kwetu wote. Tutafika eneo mbunge atakwama, diwani atakwama. Tutahitaji nguvu zenu. Kwa sababu sisi tayari tunaonyesha dira. Lakini na huko baadaye tutakavyokuwa na sisi tumekwama, na nyinyi muonyeshe nguvu zenu. Mimi nawashukuru sana. Na kushukuru mheshimiwa diwani, na kushukuru mtendaji Saiki Meya, nakushukuru sana. Lakini hapa leo nimeongozana na katibu. Haya mambo yote mpishi haya mambo ndio katibu wangu huyu bwana. Maanake huyu ndio mshauri namba moja. Huyu akisema bwana hiki bwana mbunge nakwambia usikifanye, basi na mimi kwa sababu huyu ni mkongwe kweli kweli huaga namsikiliza mara 100. Lakini lilipoingia swala Mji Mwema kujenga hii shule, mwenzangu akasema angalia majedwali kwanza ya kupiga kura mheshimiwa. Hawa watu walijitoa. Lakini hawa watu ni tofauti na kata zingine zozote zile. Hawa ndio wanaanza, kwa hiyo lazima tuwape support. Kwa hiyo tutashirikiana bega kwa bega, na mimi nawashukuruni sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii, tumeshiriki kwa pamoja, ni wageni na kwenda kwenye shughuli zingine. Asanteni sana.
Haya, naomba tuendelee na kazi.